Simba Sports Club.
Asante sana. Habari za asubuhi waandishi.
Tiketi namba 34 kuelekea 82.
Kwanza tumefika salama, kwa tunashukuru kwa hilo. Kwa maandalizi yetu kuelekea mchezo dhidi ya Simba, kwa kweli yanakuwa magumu na nyie tayari taarifa tayari mnayo. Changamoto ambayo tunapitia ni kuhusiana na idadi ya wachezaji ambao wapo eligible kutumika kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Tiketi namba 34 kuelekea 82.
Ukiondoa hilo, obvious mazoezi uwanjani tunaweza kufanya kwa sababu wale ambao hawawezi kutumika bado wanaweza wanajumuika na timu katika mazoezi kwa ujumla.
Tiketi namba 35 kuelekea 82.
Kwa wale ambao tunaona kabisa kwamba
Tunaweza tukaendelea sasa.
tunaweza kuwatumia kwa mchezo wa kesho, ndio fikra yetu imekaza katika hao. Tukiangalia namna gani ambavyo tunaweza kukabiliana na mchezo wa kesho. Kwa ujumla maandalizi yetu ndio yapo hivyo kutokana na hizo changamoto ambazo tunazipitia kwa sasa.
Sawa, maswali matatu kwa mwalimu.
Mwalimu, mnakwenda kucheza mchezo wa kwanza, amini wa pili wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba Sports Club licha ya kutopata matokeo kwenye mchezo uliopita. Je, ni hali gani ya kikosi chako kuelekea mchezo huu ambapo mnakwenda kukutana na timu ambayo ina uwezo wa kutumia nafasi ambazo wanatengeneza na wana quality nzuri ya wachezaji? Je, ni tahadhari zipi unazichukua kuelekea mchezo huo?
Kikubwa ni kwamba
Mwalimu, samahani mama sasa.
kwa kujibu ni kwamba kikubwa tunaangalia katika mechi iliyopita mapungufu yalikuwepo wapi na namna gani ambavyo tunaweza kuyaboresha na kuhakikisha kwamba tunaweza kuyaficha dhidi ya Simba. Dhidi ya mpinzani wetu kesho, obviously ndio naye mwenyewe amecheza angalau mechi mbili, tumepata kuona jinsi ambavyo wanacheza, lakini focus yetu kubwa kama benchi la ufundi tumeelekeza katika kwanza kutatua zile changamoto ambazo zilijitokeza katika mechi dhidi ya Mbeya City, na pia namna gani ambavyo tunaweza kutumia wale waliokuwepo ubora wao na kujaribu kuhakikisha kwamba tunaleta changamoto ya kutosha kwa mpinzani wetu kwa mchezo wa kesho.
Labda mwalimu, tukirejea mchezo uliopita uliopoteza ukiwa nyumbani kwenye matumizi ya nafasi, timu yako imekuwa ikifika na ikitengeneza nafasi, lakini kwa sababu ya eneo lako la juu, wachezaji wako, safu yako ya ushambuliaji imeshindwa kubadilisha nafasi hizo na kuwa magoli. Je, mchezo dhidi ya Simba Sports Club tutegemee matumizi ya nafasi na kubadilisha nafasi hizo kuwa magoli ama tutegemee mchezo namna gani wakabili Simba?
Nakubaliana na wewe ni kwamba especially hususan katika kipindi cha kwanza dhidi ya Mbeya City tulikuwa on top, na jinsi mchezo wa mpira ulivyo ni kwamba pale ambapo unakuwa on top ni muhimu wewe kupata goli. Sasa sisi hatukuzitumia hizo nafasi ambazo tulizitengeneza. Na moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukiviangalia katika maandalizi kuelekea mchezo wa kesho ni hilo swala la kuweza kutumia hizo nafasi ambazo tunazitengeneza, na jambo moja ambalo nilipendezwa nalo hususan kwa upande wetu ni kwamba kadri iwezekanavyo ambapo fursa iliruhusu katika mchezo tulikuwa tunajaribu kucheza kwenda mbele.
Tiketi namba 36 kuelekea 82.
Na hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa katika pre-season. Kwa katika mechi zile ya Mbeya City hilo tuliona kwamba kuna maendeleo. Kilichobaki sasa ni kwamba zile nafasi ambazo tunazitengeneza basi inatubidi tuweze kuzitumia, hususan ukizingatia mchezaji, yani mpinzani ambaye tunakutana naye kesho, Simba. Sidhani kama tutaweza kuwa na nafasi nyingi kama vile tulivyozitengeneza dhidi ya Mbeya City. Hivyo ni muhimu kutilia mkazo kwamba tuzitumie zile nafasi ambazo tunazipata.
Je, mwalimu, kuna presha yoyote kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu dhidi ya Simba Sports Club?
Kila mechi ina pressure, lakini mchezo wa kesho sidhani pressure ipo kwetu sisi, pressure ipo kwa Simba. Simba ndio anatarajiwa, anategemewa kwamba yeye ndio anatakiwa ashinde mchezo. So pressure yote ipo kwa upande wa Simba. Sisi tunachotaka ni kwamba we give the best performance. We give the best performance. Pamoja na changamoto tunazopitia, we have to give the best performance. Na imani yangu ni kwamba kwa vile ambavyo tumeweza kujiandaa katika hizi siku kuelekea mchezo wa kesho, basi tutajitahidi.
Sawa, swali la tatu na la mwisho kwa mwalimu.
Coach, mechi ya mwisho ya Fountain dhidi ya Simba mfanikiwa kupata sare ya bao 1-1.
Tiketi namba 37 kuelekea 82.
Pengine hii una kutafsiri mchezo uliopita, mchezo wa mwisho wa ligi kuu kwa upande wenu, inakuwa chachu kiasi gani kwenda kuchukua alama tatu kwa Simba, mchezo wa mwisho dhidi yenu dhidi ya Simba?
Tiketi namba 86 kuelekea namba.
Kila mchezo unaoingia ni tofauti. Na huu sasa hivi ni Msimu mpya, kwa hiyo wachezaji wapya kwa upande wao, kwa upande wetu sisi wachezaji wapya, namna uchezaji inaweza kuwa imebadilika, namna uchezaji kwa upande wetu sisi umeweza kuwa umebadilika. Kwa hiyo kila mchezo ni tofauti, una changamoto tofauti. Kuna vitu ambavyo wakati unaandaa mchezo unaweza kuvitarajia kutokana na kile ambacho umeona mpinzani wako akicheza, lakini kumbuka kwamba yale madhaifu ambayo uliyaona jana yanaweza siwepo katika mchezo unaofuata.
Tiketi namba 6, elekea mauzo namba 3.
Kwa hiyo sidhani kama kuna uhusiano wa moja kwa moja na mchezo wa msimu uliopita ulioisha kwa suluhu ya 1-1.
Tiketi namba 38, elekea sela namba 2.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante.
Sawa. Alikuwa ni mwalimu mkuu wa kikosi cha Fountain Gate Dennis Kitambi akizungumza na ni wakati wako sasa.
Tiketi 8, elekea mauzo namba 3.
Shukrani. Kwanza awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai siku ya leo. Sisi kama wachezaji wa Fountain Gate tupo tayari kwa mchezo wa kesho na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufika jijini Dar es Salaam tukiwa salama. Lakini pia maandalizi ambayo tumeyafanya pamoja na mwalimu wetu pamoja na benchi lake la ufundi yamekamilika na tupo tayari kwa mchezo wa kesho na wategemee mazuri.
Sawa, maswali kwa mchezaji.
Salama.
Kwenye mechi ya kesho tutegemee kuwaona wachezaji wote wakiwa wamesajiliwa na wote mtacheza.
Sio swali la mchezaji hilo, swali jingine.
Naenda kucheza na Simba Sports, timu kubwa, na mchezo wenu wa pili wa ligi kuu soka Tanzania. Pengine kuna ugumu kiasi gani nyie kama wachezaji kwenda kukabiliana na timu kama Simba?
Sidhani kama kutakuwa na ugumu wowote kwani wote tunashiriki ligi moja. This is NBC. Kwa hiyo maandalizi tuliyofanya sisi na hatujayafanya kwa ajili ya Simba tu. Kwa the whole pre-season sisi tumefanya kwa ajili ya kushiriki NBC na kupambana na timu yoyote ambayo itakuja mbele yetu.
Swali la pili.
Pengine labda ni tahadhari ya namna gani mmeichukua, kwa maana kwa msimu wa mwaka jana tumeona kwamba mmeenda kucheza play-off. Pengine labda ni matarajio yenu sasa kuona kile ambacho kimetokea kwa mwaka jana hakitokei tena kwa msimu huu hapa mnapokwenda kuelekea kuanza kwa ligi.
Maandalizi ni makubwa na uongozi wetu umefanya kadri pale wanavyoweza, na nadhani kila mtu atajionea kile ambacho tumekusudia kufanya msimu huu.
Swali la tatu na la mwisho kwa mchezaji.
Labda Jackson, mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club, morali yenu wachezaji ikoje kuelekea mchezo huu licha ya kupoteza mchezo wa kwanza mkiwa nyumbani, mchezo wa pili mnacheza away nyumbani, mbali na nyumbani? Morali yenu kama wachezaji ikoje kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club?
Sisi kama vijana wa Fountain Gate, cha kwanza tunakiri kwamba tuliweza kuwa disappoint viongozi wetu, lakini pia mashabiki wetu wa Fountain Gate, lakini tulirejea katika kiwanja chetu cha mazoezi na tunamshukuru mwalimu wetu, amekuwa kama mzazi kwetu. Morali yetu bado iko sawa, iko juu zaidi, na tuna furaha kwamba kesho tunaenda kucheza na Simba, timu ambayo ni kubwa. Hivyo basi kila mmoja anatamani kuonyesha kile alichonacho. Kwa hiyo zaidi na napenda kuwaambia kwamba kesho wajiandae kuona upinzani uliokuwa mkubwa na mechi iliyo nzuri.
Shukrani sana Jackson.